Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, mapitio ya magazeti. Nimeungana hapa na Sophia Kilumanga na tutakupitisha kwa muhtasari tu katika mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele za magazeti ambayo yametufikia hapa studio.
Okay, na gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe na katika michezo na gazeti Bingwa pamoja na Spoti Leo.
Mimi na gazeti la Mwananchi, Tanzania Daima, Sauti ya Watu na gazeti la Mwanaspoti.
Nianze na gazeti Habari Leo katika ukurasa wa juu unasema Maria na Consolata wazikwa kishujaa. Habari hiyo katika ukurasa wa pili, na katika habari picha wakionekana wananchi wakitoa heshima zao za mwisho kwenye jeneza la miili ya mapacha Maria na Consolata katika ibada ya kuaga iliyofanyika viwanja vya Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha mkoani Iringa na kuzikwa kwenye makaburi ya Tosamaganga hapo jana. Majina 10 ya waliokufa ajali ya basi treni yatajwa. Habari hiyo kwa kina iko ndani ya ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mradi wa barabara za juu Tazara wakamilika kwa 89% kwa kina pia habari hiyo iko katika ukurasa wa 3. Mama wengine wawili walioungana azungumza. Faraja, natumai hii habari umeisikia. Baada ya ile siku kina Maria na Consolata ambao walifariki na walizaliwa pacha wengine wa mfano wao.
Aha.
Kwa hiyo unaweza kuona Mungu alivyo mkali. Mama wengine wawili walioungana azungumza, habari hiyo iko katika ukurasa wa 25. Bulembo anasema shule za wazazi ziliuzwa kisheria, ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo ni kifo Simba Singida United. Hamisa mwachia Mungu, ukurasa wa 29, na Mo Ibrahim kimeeleweka Simba, ukurasa wa 28. Juma akana kubwaga manyanga Simba. Ndio yalojiri katika gazeti la Habari Leo.
Naliangalia gazeti la Mwananchi limeandika waraka wa Pasaka waiweka KKKT matatani. Msajili ampa siku 10 mkuu wa kanisa hilo kufuta waraka huo uliotolewa Machi 24. Amtaka kufika ofisini kwake ili apewe madeni ya ada na malimbikizo. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Safari ya mwisho Maria na Consolata imeelezwa hapa, na katika picha wanaonekana ndugu jamaa na marafiki wa Consolata na Maria wakibeba jeneza lenye mili yao, mili ya pacha hao kulingiza kaburini. Picha jana. Ubishi wa dereva Kigoma sababisha ajali ya basi na train na kuua watu 10. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 3. Na mwenyekiti wa bunge aomba radhi wapinzani. Nini kimetokea? Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwenyekiti wa bunge aomba radhi. Habari imetokea Dodoma. Mwenyekiti wa bunge Najim Giga ameomba radhi wabunge wa upinzani kwa tafrani iliyoibuka juzi na kusababisha aondolewe kitini. Alisema hakumsikia mbunge akitamka neno mbwa. Anasema kama angemsikia mbunge wa Jang'ombe kwa tiketi ya CCM Ali Omar King maarufu kwa jina hilo akitamka neno hilo angemchukulia hatua. Haya.
Na ndio huyo alovuliwa wanachama.
Naam.
Si ndio alovuliwa wanachama?
Hapa sina habari zaidi kuhusu.
Jimbo la Nyang'ombe liko huru. Nasoma kwenye taarifa ya habari.
Aha. Okay, liko huru. Naam. Haya, habari nyingine inasema wizara 14 kicheko, 7 za pigwa panga. Habari hii ipo katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa michezo, ukurasa wa nyuma, habari kubwa ni ndani, Chirwa watikisa usajili na Simba Sports Club hii hakuna kulala, ndivyo limeandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa michezo. Ni hayo.
Naam, nikishika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu anasema matokeo ushauri wa fundi kupuuzwa. Basi la gonga treni ya TRC na kuua abiria. Habari hiyo iko katika ukurasa wa pili kwa kina, lakini katika habari picha hapa ikionekana askari wa jeshi la ulinzi wa wananchi JWTZ wakiwajibika kuokoa majeruhi waliokuwa katika basi la Princess Hamida lilokuwa likitoka mkoani Kigoma kwenda Tabora baada ya kugonga treni ya mizigo ya shirika la reli Gungu mjini Kigoma huko jana. Huzuni ilivyotawala mazishi ya mapacha Maria na Consolata, ukurasa wa pili. Trilioni 1.5 za chukua mkondo mwingine, ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Simulizi ya askari wa JWTZ alivyouawa akijibu pigo, ukurasa wa 3 pia una habari hiyo kwa kina. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, Simba SC Singida zapania Everton, zajipanga kuzitoa Kakamega Gor Mahia leo ili kukutana zenyewe fainali. Na katika habari picha anasema umetisha, Fred akikumbatiwa na mchezaji mwenzake wa Brazil Neymar baada ya mazoezi juzi huko alipokamilisha uhamisho wake kuelekea Manchester United. Yanga ijifungia kujadili Kagame Cup. Nyota 8 Liverpool watakaocheza kombe la dunia wako ukurasa wa 28 wa gazeti hili la Nipashe. Faraja.
Waraka wa KKKT waitesa serikali, limeandika gazeti la Tanzania Daima na Sauti ya Watu hawa, na yatoa siku 10 kwa kanisa hilo kufuta waraka wa Pasaka. Zito Lema wasema vitisho havikubaliki, limeandika gazeti la Tanzania Daima. Maria na Consolata wamezikwa kishujaa, limekaririwa gazeti la Tanzania Daima. Habari hii ipo katika ukurasa 5. Na basi la gonga treni la ua watu 10, na habari pia imejitokeza hapa. Flyover ya Tazara kukamilika Septemba. Ushapita hivi karibuni. Hii ndio njia yako eh? Tazara kwa.
Mara kadhaa, sio mara zote,
Sura inaendelea kubadilika.
kila siku.
Safi, liko la kujivunia. Haya, katika ukurasa wa nyuma Tanzania Daima wameandika Simba Singida kazi ipo Super Cup leo. Habari kamili katika ukurasa 23. Juma awatoa hofu Msimbazi, na Manyika Junior ajitolea sifa kibao. Ajizolea sifa kibao. Habari kamili katika ukurasa 23 gazeti la Tanzania Daima.
Na gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa juu unasema Shishimbi safi Yanga, aliyemleta asema hakuna Yanga bila kiungo huyo, kubaki Jangwani kwa gharama yoyote. Na habari hiyo kwa kina iko katika ukurasa wa pili wa gazeti Bingwa, liko ni gazeti la michezo hili. Nyota Mexico kwa machangudoa noma ni yupi huyo? Gazeti hili Bingwa lina stori hiyo. Kocha Misri amjibu Ramos, ukurasa wa 23. Simba watia mkono Mbenini wa Yanga, ukurasa wa pili. Nyoso atakiwa Yanga kwa kazi maalum, atamba akitua Jangwani, timu hiyo haitachezewa na vivulana, ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Msimbazi wazua hofu Kenya, ukurasa wa pili. De Bruyne ajitosa bifu la Guardiola Yaya Toure, ukurasa wa pili wa gazeti hili la gazeti Bingwa. Mobeto ahidi kumpa Diamond mtoto mwingine, ukurasa wa 19 una habari hiyo. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, usithubutu, Mendieta amtahadharisha Griezmann kuhusu Baka, ukurasa wa 23. Balotelli amvaa waziri mkuu Italia, pamoja na mkongwe Kicheko kutua Arsenal. Huyu sio mkongwe Ali mkongwe, mkongwe Kicheko kutua Arsenal. Na Putin atabiri Urusi kutikisa kombe la dunia, ukurasa wa 23. Kocha Misri amjibu Ramos, De Bruyne ajitosa bifu la Guardiola Yaya Toure, kurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Faraja, kazi kwako.
Mwanaspoti wameandika Meddie Kagere atua Yanga, anatua Yanga, limeandika. Wengine Gor watajwa, Keri awaka. Huyu Keri ni kocha zamani wa Simba, Mwingereza huyu, sasa anainoa Gor Mahia ya Kenya. Sasa amewaka baada ya kusikia mmoja kati ya wachezaji wake wanatua kwamba watahamia Yanga. Huyu ni Meddie Kagere. Anasema kwamba eti nini hilo halipo, haliwezi kutokea. Kwa sasa tuna ratiba ndefu na ngumu. Huyo ni Dylan Kerr, kocha wa Gor Mahia. Anawaka. Haya, usajili mpya Man United noma, noma sana, limeandika gazeti la Mwanaspoti, na hiki ndicho kinachomtoa Rachentra. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Na Singida Simba fresh tu. Mzamiru apigwa pini Yanga. Habari hii ipo kwa kina ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Ni hayo kwa ufupi katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma kimenuka. Yaya Toure, Pep Guardiola Hali sio nzuri. Nini kimetokea utapata kwa kina katika ukurasa huu wa nyuma. Na kuna kauli hapa kama vile nilikuwa namwekea kiwingu, alikuwa mkatili kwangu mpaka nilijiuliza labda ilikuwa sababu ya rangi yangu.
Ishu za ubaguzi, ishu sana.
Haya. Ni hayo katika ukurasa nyuma utapata kwa kina gazeti la Mwanaspoti.
Nikamilishe mapitio magazeti kwa gazeti Spoti Leo, mwanzo mwisho hili. Katika ukurasa wake wa juu anasema Simba yaiteka Kenya. Na hapa katika habari picha wakionekana wachezaji wa Simba wakijifua mjini Nakuru kujiandaa na mchezo wa leo. Minziro aibukia Yanga, ukurasa wa pili. Ramos anasema Salah alijitakia mwenyewe kuumia, ukurasa wa 24. Na katika ukurasa wa 19, raha ya kitenge kwa mwanamke, we acha tu mambo ya urembo hayo. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Spoti Leo, Ramos anasema Salah alitakia mwenyewe kuumia. Kwa kina habari hiyo katika ukurasa huu wa mwisho. Antonio Conte ni wa kuondoka Chelsea, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Spoti Leo pia una stori hiyo kwa kina. Nimemaliza Faraja.
Nikushukuru Sofia, asante kwa kuendelea kubaki nasi. Mapitio ya magazeti umefika mwisho na Morning Trumpet inaendelea punde toka na mada yetu ya siku. Endelea kuwa nasi.